Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama. Nyama nyama.
Hili jambo sio rahisi kama tunavyolifikiria. Hili jambo ni gumu sana. Kitendo cha wewe kukutana na yule kijana, kuna vitu baadhi kwenye hichi chungu vimetoweka. Sasa itanibidi nimtafute yule kijana popote alipo, ndipo tuje tuendelee na ibada.
Sawa, haina shida, tupo pamoja.
Haina haja ya kumtafuta huyu kijana. Huyu kijana mimi niko naye na naishi naye. Na yeye anakitafuta iko chungu na inaonekana ana nguvu sana.
Hiyo umenipa wepesi sana. Kwa kuwa yule kijana upo naye, usiku wa leo lazima nitampata. Popote pale alipo nitamkamata. Tuendelee na ibada nyingine.
Sawa, lakini inahitajika tuwe makini sana. Kwa sababu huyu mtu unavyoonyesha sio mchezo mchezo.
Inaonekana nyinyi hamniamini. Huyo kijana namjua vizuri tu na haina haja ya kunielezea. Nimesema usiku wa leo lazima nitampata, na tutaendelea na ibada ili babu aweze kuamka.
Sawa, nimekuelewa. Haina shida.
Pole sana. Hicho unachokitafuta sidhani kama utakipata. Japo sura yako inaonyesha unaweza kuwa mwokozi kwenye kijiji chetu.
Unamaanisha nini kuzungumza hizo kauli?
Pole sana.
Mbona tunasimamishana tulikuwa tunaenda safari moja unanisimamisha? Kuna nini? Mbona ghafla?
Kuna sehemu nastahili kwenda, ila natakiwa nifike nikiwa peke yangu.
Sehemu gani tena?
Wewe rudi nyumbani, mimi nitarudi baadaye.
Bado sikuelewi. Unamaanisha nini? Sehemu hiyo ya namna gani mpaka ghafla hivi yani?
Rudi nyumbani. Usio unanielewa? Rudi nyumbani, mimi ninakuja. Nisubiri nyumbani.
Sawa. Hakuna huko, yani huko sawa labda.
Rudi nyumbani!
Vipi tena? Vipi, kuna nini? Oh, kuna nini?
Acha!
Kaka, mimi nahisi huko sawa kabisa.
Hapana, nipo sawa.
Sio kawaida.
Ni hali tu inanitokeaga. Nipo sawa. Tunaweza tukaenda.
Kweli kabisa.
Niamini basi.
Kwa hii hali nilokuona nayo haipaswi kwanza kuendelea na hii safari. Hebu kwanza turudi nyumbani.
Nakwambia niko fresh. Ni hali tu inanitokea.
Nisikilize kwanza. Wewe unajiona uko fresh, lakini kwangu mimi ambaye nilokuzoea kwa hizi siku ngapi hizi nakuona uko sawa. Hebu kwanza turudi tu kwanza nyumbani. Kisha hii safari tutafanya hata siku nyingine au hata baadaye tutaenda. Usijali. Twende tu nyumbani.
Ina maana uniamini, si ndio?
Nakuamini.
Mimi nipo sawa ndugu yangu. Hii ni hali inatokea sio huku tu, hadi kwetu nipo ndivyo ninavyokuaga muda mwingine. Ila kwa vile unataka turudi, basi turudi.
Turudi tu kwanza nyumbani. Hiyo safari itaendeka.
Huu ndio usiku wa kwanza. Ulisema yule kijana yupo nyumbani kwako. Nataka uende ukamlete hapa.
Sawa, nimekuelewa kiongozi. Lakini huyu kijana ana nguvu sana. Inawezekana vipi niende mimi peke yangu?
Acha umama wewe. Mimi mbona niweza kumudu peke yangu?
Sawa, umemmudu peke yako. Lakini pindi ulivyokuwa unamudu huyo mtu na ndio maana hata pia kuna baadhi ya vitu vimepotea.
Sitaki malumbano. Nitaenda mwenyewe.
Mimi mama, utaona huo mama wangu baadaye.
Asa una maajabu gani hapo ulipo?
Sawa. Kiongozi wako sikatoka hapa kaenda.
Yaani cha kunifanya mimi una. Kama umemshinda yule kijana mdogo tu, utaniweza mimi?
Utaona sasa.
Kipi mlichokuwa mnakiona kigumu? Mtu mwenyewe lele mama huyu. Sijakawia hata kurudi. Wewe pamoja na huyu mlikuwa mnahofia kumbeba huyu kijana. Ana nguvu gani huyu? Kijana mwenyewe mtupu lele mama, hana lolote.
Lakini
inavyoonekana sasa hivi umekuwa dhaifu sana. Sasa kafara yetu inakuja kutimia na babu ataamka.
Sawa.
Huu ndio usiku wa kwanza wa kafara. Inabidi tulifanye hili wote kwa pamoja. Kila mtu atumie nguvu zake zote, uwezo wake wote kwa ajili ya kafara. Nadhani nimeeleweka.
Ndio mkuu.